Yes, ladies and gentlemen, brothers and sisters, this is Infotainment and this is how we do. Na leo bana, kwenye the Infotainment interview tukaona so mbaya kama tukimvutia waya mshikaji wetu, ni msanii wa muziki wa kizazi kipya hapa, anazungumzia Bongo Flava. Tunaenda kupiga naye story mob kabisa, atuambie kuhusiana na muziki wake na vitu vingi sana ambavyo anaendelea kuvifanya. Ndio kama hivi tunamvutia waya kuhakikisha kwamba tunapiga naye story na kuhakikisha kwamba kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa. Bana Izu, mambo vipi?
Fresh mzee wangu kama kaa.
Sana mishe vipi mzee?
Ni poa mzee wangu, nipe maelekezo.
Harakati zinaendaje?
Poa kabisa.
Unyama ni mwingi.
Nyama ni mwingi mzee wangu.
E bana, this is iaamediatz, the infotainment ndo mchongo mzima ambao tunaozungumza this time around. Na kwanza nikupongeze kwa kitu ambacho unakifanya. Tunajua unafanya muziki wa Bongo Flava na kila kitu kinaweza kwenda fresh kabisa. E bana Izu, issue ya kwanza kabisa tungependa tusanue kuhusiana na background ya maisha yako pamoja na kipaji cha muziki. Yaani it's like kama muziki ulianza lini na ilikuwaje pia?
Unajua kuimba, unaanza kuimba kama una talent, unaanza kuimba tangia uko shule, uko kitaa ukiwa mdogo. Lakini ile kufanya serious sasa ni almost sasa hivi ni kama miaka 4 kwenda 5. Ila watu wameanza kunifahamu katika hii miaka 2 ya nyuma hapa. Yeah.
Ah, okay, kama miaka 2 ya nyuma hivi, si ndio?
Ndio.
E bana, so mbaya. Bongo Flava ina wasanii wengi kinoma, lakini sijajua Izu anafanya nini kuhakikisha kwamba anajitofautisha na wasanii wengine. Yaani ile uniqueness yako sasa inatokea wapi mzee wangu?
Sasa unajua nataka kujitofautisha katika kundi la watu wengi, mfano kama unakuta kundi la watu wengi wamevaa nguo nyeupe, ukitaka kuonekana haraka inabidi uvae nguo tofauti na nyeupe, yani ismeni uvae black au yellow. Kwa hata kama mimi ukiangalia story ya muziki wangu, mara nyingi vitu ambavyo ninavyovifanya ni tofauti na watu wengine wanavyovifanya. Yani muziki wangu umeenda kama story sometimes, kama matukio, ni yani naweza kusema ni content creator kupitia muziki. Kwa hiyo pia imekuwa ni rahisi watu mimi kunifahamu kwa haraka. Ni mimi naweza nikaimbia mapenzi kwa njia ya kusimulia ama nikazungumzia maumivu kwa njia ya kusimulia. Yani mtu kawa unasikiza muziki lakini kama unaangalia movie.
Kwa hiyo issue kwamba Izu anaimba lakini pia ni mtu ambaye anaandika. That's why umesema pia ni content creator, si ndio?
Yeah, mzee.
Kuna ngoma ambayo nimeiona wameweza kutisha madogo fulani hivi ambao wamefanya vizuri. Kuna ngoma inaitwa Msukule, nimeweza kumuona Y Prince pamoja na msanii ambaye anakuja vizuri sana Founder TZ. Ilikuwaje wewe ndio ulichora ile mistari na ilikuwaje mpaka kukutana nao pia?
Yeah, ile pale ngoma mimi ndo niliandika verse zote, part ya Founder, lakini pia part ya Y Prince. Mimi niliandika ngoma, mtu ambaye alikuwa amesimamia ile project alinitafuta mimi, alisema anataka kitu cha tofauti hawa watu waimbe. Kwa hiyo mimi nikachekecha, nikaona hawa naweza nikawapa idea fulani ya tofauti wakaimba, na ndo nyimbo ilikuwa kubwa na ilifanya vizuri pia.
Kwa hiyo Msukule ile ilikuwa ni idea ya Izu, si ndio?
Yes, ndio. Yeah.
Na tunajua wewe ni msanii ambaye upo kwenye game kwa muda kidogo this time around, kwa sababu nimeangalia pia namba zako na vitu ambavyo unavifanya. Mchango wa wasanii wakubwa ambao wameshafika mbali kwenye game uko vipi kwako?
Unajua yani ilivyo kwetu hapa hasa Kitanzania tofauti na nyingine, hapa ni juhudi zako ndo zitakufanya watu wakusupport. Yani huwezi tu watu wakakusupport hivi. Kwa hiyo mwisho wa siku unapofanya jitihada ndo watu jinsi wanavyozidi kuona na wanavyozidi kusupport. Support ipo na nimeshafanya collaboration nyingi, ikifika time watu wataona na zitatoka na watu wamenibless kwa sababu mimi sina uwezo wa kuwalipa, lakini walinibariki. So ikifika time watu wataona ngoma zinavyotoka.
E bana, sio mbaya. Kuna ngoma inaitwa I Miss You, umeweza kumshirikisha Bruce Africa kwa sababu ni moja kati ya mchizi ambaye of course anatokea all the way from Arusha na anafanya poa sana kwenye game toka tumeweza kumfahamu. Ilikuwaje mpaka ukafanya naye ngoma? Kulikuwa na ugumu wowote na project iliendaje mpaka mkakamilisha video?
I Miss You ni mziki fulani wa Afrobeat ambao mi siufanyagi sana. So producer alipotengeneza beat nilivyoimba verse 1 nilikuwa nawaza nimweke mtu ambaye atafiti katika mziki wake. Mimi sio kama sikufiti, nilifiti, nilikuwa natamani pia akae na mtu ambaye atakayefiti zaidi. So nikachekecha kwa sababu Bruce Africa pia ni mwanangu, yani kitambo hicho before hajatoa hizo hiti ambazo zimemtambulisha alikuwa ni mwanangu, tuna beat sana studio. Kwa hiyo nikampigia simu na siku ile ambayo nimempigia simu asubuhi, mchana wake alikuja studio akafanya. So ilikuwa hamna changamoto wala ilikuwa hamna ugumu kwa sababu kabla ya kufanya kazi alikuwa ni mwanangu.
Bado uko single au na mtu tayari?
Hilo bwana, hilo swali huwa halijibiki hilo. Watu wenyewe wapige, watu watakavyoelewa ndio waelewe hivyo hivyo, hilo halijibiki.
Ah, okay. Nimeona 2023 kuna interview ulifanyiwa bana mwaka jana ukasema kwamba it's like kama uelewe background yako ya mahusiano. Sasa nikataka kujua kwamba bado Imu yuko single?
Bado haieleweki hivyo hivyo kama ilivyokuwa.
Haieleweki mzee wangu.
Nikielewa nitasema.
Au sio?
Ndio.
Bana, sio mbaya. Kuna issue ya platform tofauti tofauti kama Boomplay, Audiomack, Spotify na zile platform nyingine nyingi ambazo huwa mnaingiza mkwanja kwa sababu ndo mnapokuwa mnatusogezea zile ngoma ambazo mnazifanya. Hizo wameweka nguvu kubwa sana kwenye hizi platform kuhakikisha kwamba naye anaingiza mkwanja pia, au it's like fresh tu?
Hapana, yani hizo kwa sababu hiyo ni biashara. Kwa hiyo yani ukisema uweki nguvu kubwa inakuwa ni uongo, kwa sababu unapokuwa unatoa kazi unawauzia mashirika yote ya muziki. Kwa hiyo wao kazi jinsi watu watakavyokuwa wana stream na wewe ndio unapokuwa unapata pesa. Kwa hiyo katika mimi hapa nipo katika platform zote za kimuziki duniani. Yani mtu akinisearch akiwa sehemu yoyote kwenye platform yoyote anayotumia akinisearch ananipata. So katika sehemu hiyo pia nimejiwekea mkazo kwa sababu ndio kitu ambacho kinaweza kikanipa faida kwa haraka.
Yaani dunia nzima wewe, yani ukitaka kumpata Umu Official dunia nzima kwenye platform zote tunampata kabisa.
Yani sehemu yoyote mtu alikuwepo Ulaya, alikuwa Sweden, alikuwa Denmark, kokote anaweza akanisearch na akanipata.
Bana, shout out sana, kitu kikubwa sana. Kuna issue fulani ya tumeweza kuona kuna video nyingi sana umeshazifanya mpaka this time around na ziko poa kinoma noma, au sio bana?
Yeah. Ndio.
Tumeweza kuona ngoma ambayo ulimshirikisha Bruce Africa, I Miss You, uliweza kuitolea video, lakini pia tumeweza kuona Mtundu, moja kati ya video ambayo nimeitazama pia iko vizuri sana.
Ndio.
Nikataka kujua mshikaji wetu Imu, kuna mtu ameweka mkwanja mrefu sana kwenye mziki wake, that's why mpaka hizi harakati zinaenda poa kinoma, tunaweza kuona vitu vizuri, au it's like unajipambania wewe kama wewe?
Ndio. Mimi najipambania mwenyewe kusema kweli, yani mimi nafanya muziki mwenyewe kama ulivyosema mwanzo hapo, na niweka audio yangu kwenye platform, maana yake nitakavyolipa na mimi ndo nitakavyopata nguvu ya kufanya kazi. Lakini pia namiliki studio yangu mwenyewe, so sometimes huwa watu wakija kurekodi napata hela na make naweza kufanya vitu vyangu
You don't have a management mzee?
kabisa mzee.
So mbaya, so kesi. Zuzu Empire Records lebo ni moja kati ya lebo ambayo nimeiona pia umeintroduce soon as possible siku za nyuma zilizopita.
Yeah.
Nimekuona pia ulikuwa na producer wako Terio Monster, ni moja kati ya mchizi ambaye inaonyesha unafanya naye sana kazi kwa ukaribu na ndo producer wako.
Yeah.
Kila kitu kiko chini yako au kuna watu pia ambao kidogo umeshirikiana nao kuhakikisha kwamba ule mjengo pale unakamilika na watu wanaendelea kufanya kazi za muziki?
Kila kitu pale ni cha kwangu bro. Yaani pale ni muziki mwenyewe, nilikuwa nimeanza kununua vitu kidogo kidogo, baadaye nikatafuta sehemu nikaidecorate na nikahamia pale. Kwa hiyo yani kila kitu ambacho nakiona hapo ni cha kwangu na mimi ni mmiliki na producer hapo ndo Terio Monster.
Terio Monster umefanya naye kazi nyingi sana. Kuna maproducer wengine pia unawapa shavu ya kufanya kazi na Umu Official.
Yeah, mzee. Nimefanya kazi na maproducer tofauti tofauti na baadhi ya project ambazo nitakazoanza kuzitoa hapo mbeleni watu wataanza kusikia majina tofauti. Sasa hivi ni tofauti na zamani. Sasa hivi ni kila mtu ambaye kila mtu ana producer wake. Utasikia Diamond, utasikia Stukiza, utasikia Liza. Kwa hiyo yani sasa hivi kila mtu amejiweka na watu wake.
Yeah.
Sasa ikitokea watu wengine unataka kufanya nao kazi, umemiss sound sana, unamtafuta mtu unafanya naye kazi.
Tukikupa chance this time kuchagua collab kubwa na msanii mkubwa wa Tanzania this time around ambaye anafanya poa, unamweka nani hapa?
Lazima umchague Diamond Platnumz, hamna utakayemchagua mwingine. Lazima tu utamchagua yeye, kwa sababu ukitaka kuangalia kiuhalisia ndo mtu ambaye anafanya vizuri kwa sasa. Na wengine pia wanatamani kufanya nao, ila first ni yeye.
Kwa hiyo anasimama mtu mzima Simba.
Kabisa.
Kitu gani cha tofauti unakiona kwa Diamond Platnumz ambacho wasanii wengine pia hawana au wanatakiwa kuiga kutoka kwake?
Inawezekana pia akawa nacho, ila yeye juhudi zake Mungu amezisaidia, ndio maana yuko pale sasa hivi alipo. Kwa hiyo tunaona yeye ndo ambaye sasa hivi anafanya vizuri pia hapa kwetu na kimataifa. Kwa hiyo yeah, yeye ndo namba moja.
EP album tutegemee nini soon as possible kutoka Umu Official? Kwa sababu pia nimeona it's like tunaona tu zile single track ambazo umezitoa pamoja na video pia.
Yeah, EP zipo na album pia zipo. Kama nilivyosema mwanzo, kwamba mimi sifanyi kazi na management, sio vitu vinahitajika uwekezaji, inahitajika mipango. Kwa hiyo vitu vitakapokamilika watu wataona EP, wataona album.
Kwa kumaliza sasa, ningependa pia kujua kuhusiana na plans za Imu Official, lakini pia tunajua tunaelekea mwisho wa mwaka 2024 na tunajua wasanii wao wanatoa vitu vya kutosha kabisa kuhakikisha kwamba mashabiki zao wanaendelea kufurahia kile kitu ambacho wanakifanya.
Mimi kila mwaka, kila mwezi, kila saa, kila dakika nafanya kazi kwa bidii, ambapo mimi naona hapa uwezo wangu ndo mwisho kufanya, nafanya. So watu wao tu wategemee mambo mazuri kutoka kwangu kila siku, kama ilivyokuwa ni kawaida yangu kwamba wategemee vitu vizuri kutoka kwangu.
So mbaya, so kesi bana, thanks for your time. Lakini pia watu wangetamani sana kukupata kupitia mitandao ya kijamii, platform tofauti tofauti, tusanue ili tumalize.
Yeah, Instagram natumia Imu Official, mtu akienda kusearch Imu Official anaiona pale account yangu. Lakini pia YouTube pale natumia account ya Imu ambayo mtu anaweza kwenda kusubscribe pale ili mtu wa kwanza kupata kazi zao.
Thanks for your time, all the best. Kila kitu kiweze kwenda fresh na tunategemea mambo makubwa sana kutoka kwa Imu Official, lakini pia kutoka kwa Zuzu Empire Records.
Asante sana.